Jaji Mkuu Martha Koome ameagiza kesi zote zinazohusu matamshi ya chuki kukamilika kufikia mwezi Juni mwaka huu. Kwenye mkutano uliowaleta pamoja wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya uchaguzi, Jaji Koome amelalamikia kucheleweshwa kwa kesi zinazohusu ghasia za uchaguzi na matamshi ya chuki. Jaji Koome amesema kuwa mahakama imeweka mikakati ya kushughulikia kesi hizo na kutenga vituo 120 kote nchini. Haya ni huku Tume ya Uwiano na Utangamano nchini -NCIC ikiitaka idara ya polisi na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kujukumika na kukamilisha uchunguzi kuhusu kesi hizo.
We have been implementing a very comprehensive preparedness work plan to ensure that the institution is positioned to discharge our mandate optimally. We have already embarked on training of judges and judicial officers on electoral offences and connected matters. With respect to electoral offences, as I have mentioned, on 25th February 2022, I gazetted 120 magistrates to serve as special magistrates to hear and determine matters relating to offences under the Election Offences Act.
The development of the Compendium on Electoral Justice was informed by an analysis of the cases handled by the ODPP emanating from the past elections, which identified the urgent need for a paradigm shift in the prosecution of electoral offences. The compendium is therefore intended to address identified gaps and ensure consistency, accountability, transparency, and integrity in the investigations and prosecutions of electoral and related offences.